Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mzee, shikamoo.
Mara habari yako?
Safi, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Maneno Huseni.
Maneno, sasa jina lako sio geni katika masikio yangu. Ni mzee wa hapa Yanga.
Ni mzee wa hapa Yanga, mfanyakazi wa Yanga, mwenyekiti wa tawi la Kariakoo.
Ah, kumbe ndo wewe, kumbe hapo nikitoka nimaliza hapa nichukue kabisa namba zako. Kumbe mwenyekiti wa tawi bwana.
Tawi la Kariakoo lakini lilioko hapa club.
Sasa leo timu yako inacheza kule na Dodoma Jiji, na inavyosemekana kwamba Dodoma wameahidiwa milioni 30 kama wakiweza kuiharibu unbeaten yenu. Unasemaje?
Hizo habari zao za milioni 30 wataisikia kwenye redio hivyo. Lakini kufungwa na Yanga ni kitu cha lazima, kama kifo na binadamu. Kufungwa atafungwa tu. Na hiyo milioni 30 kwanza ungenyamaza kimya, wasitangaze. Lakini mazali wametangaza kupata milioni 30, wataisikia kwenye redio hivyo.
Lakini wao umewafuata mkoani wale.
Uwanja kwanza sio wao, sisi sote wageni pale. Uko Singida, uwanja sio wao. Wote wageni tu. Hawana uwenyeji wote. Ni mpira tu. Kinachotakiwa ni mpira tu. Hakuna tatizo.
Huoni kama watawakazia sana ili kuharibu ile rekodi yenu?
Watapunguza magoli, lakini kufungwa na Yanga ni kitu cha lazima.
Watapunguza magoli ila
Watapunguza magoli, lakini kufungwa na Yanga ni kitu cha lazima. Dodoma lazima wafungwe. Sisi tunataka kuvunja rekodi ya Arsenal. Tunataka tuifikie ile Arsenal afu tuivunje rekodi yake, ili FIFA watambue katika ulimwengu timu gani bora. Sisi tunautafuta ubora wa ulimwengu.
lakini kuna baadhi ya wachezaji watakosekana katika mchezo wa Dodoma Jiji. Hii labda ilete shoko yote kwenu nyinyi watu wa Yanga.
Mama, sisi labda nikwambie mtangazaji, sisi swala la wachezaji kukosekana halitutii shaka. Sisi tuko sawa sawa. Michezo hiyo mingine yote kina Juma Shabani hakucheza, sijui nani hakucheza, sijui nani hakucheza, lakini yote tunashinda.
Turudi kidogo katika mechi ya Singida ambapo mlipata ushindi mnono wa mabao 4-1. Mtani aliongea sana na kusema oh, ile mechi yake mwembe wake wa uani hivi na hivi, inaonekana kama ilimuuma vivi.
Yule imemuuma kwa sababu gani? Uwezo wao mdogo, Simba uwezo mdogo. Uwezo wao Simba mdogo. Na ukitaka wewe ufungwe magoli mengi na Yanga, jifanye na wewe unajua mpira, fungua uwanja, usikilize magoli yanavyoingia.
Sio uwezo mdogo, lakini wao wanajinasibu kwamba wao wapo club bingwa.
Nani hao? Jamaa zetu wa upande wa pili hawana kitu chochote.
Ndio
Sasa hivi wanakaa wanalia. Mchezaji mmoja tu kafungiwa kelele chungu mzima. Yanga ushamsikia anapiga kelele? Hatupigi kelele sisi. Pale kwenye 90. Ndio maneno yalipo.
mbio za ubingwa mnaziona.
Ubingwa sisi nakwambia hivi, ngoja tuvunje kwanza rekodi tuifikie Arsenal. Hapo sisi Yanga ndo tutatamka nini tunataka.
Lakini Azam mtoto wa Chamazi anaongoza ligi.
Yule sasa na nini tu upepo. Ule upepo. Si unaona juzi Azam mechi zote mbili kawanyonga watu. Mechi ya Namungo kanyongwa Namungo goli zuri. Mechi ya JKT kanyongwa JKT. Hatuwezi kumshangaa sasa hivi naye keshaingia mjini, lakini tutapambana. Sikatuonesha kwamba yeye kufungwa hataki, akifungwa kubuli ya Mungu. Lakini mechi mbili Azam zote alikuwa akishapoteza, lakini zote kapata ushindi hizo mechi mbili, lakini mechi zenyewe za ujanja ujanja.
Unamaanisha nini kusema ujanja ujanja?
Sasa unaona Namungo alisawazisha goli, refari kalikataa. Mechi ya JKT ile sio penalty, hata kuirudia review katika nini TV hawataki. Review kwa Namungo hawataki.
Unamaanisha mechi ya Ruvu Shooting?
Dhahiri. Ndio. Si ukweli tuseme. Mechi zingine wana review.
Wale wanapokea maagizo kwa tajiri, watu wa TV ya Azam. Ukweli ndio huo.
Sawa mzee. Bado tuna wana Yanga wanakosa huduma ya Stephane Aziz Ki. Akisharudi unadhani atakuwa na makali ya aina gani?
Sisi swala la kumwazia Aziz Ki hatuna. Na Aziz Ki anajua wazi kwamba akirudi anatakiwa afanye kazi. Sisi hatuna pengo la Aziz Ki. Tuko sawa sawa Yanga. Mechi ngapi tushacheza? Aziz Ki hayupo. Hayupo Aziz Ki na Yanga inashinda.
Lakini majirani walivyomkosa Chama walionekana kuyumba yumba.
Oh, ulimwengu mzima ulipata habari kwamba wanalia kilio gani? Mama we, mama we, mama we, mama we.
Hii inakuwaje kumtegemea mchezaji mmoja kati kikosi kipana kama?
Wale bado washamba wa wachezaji. Hawajiamini Simba. Sisi walitufanyia njama Morrison afungiwe mechi tatu. Mechi ya tatu ikiwa ya kwao wao. Lakini mechi zote tumeshinda na wao tukawatandika. Hatuna wasiwasi sisi Yanga.
Kwa nini mipira hii ya Kitanzania acha hizi timu kubwa Simba na Yanga kuna figisu nyingi nje ya mpira?
Figisu hivi toka tulikotoka huko nyuma. Tokea tulikotoka kwenye miaka 60, figisu haikosekani. Zamani hapa umekuja Asante Kotoko, wakapokelewa na Simba, wakawashika mkono begani, Kotoko akapelekwa Bagamoyo. Watu wengine hawajui hiyo historia. Lakini sisi ambao bado tuko kuburi ya Mungu tunaelewa. Tunajua. Figisu zipo tu. Wao kazi yao kupokea wageni tu. Acha wapokee wageni. Bado lakini sehemu yao watalia sasa. Wanatoka nje mechi 7. Hawaponi katika mechi 7.
Jana Ahmed kasema mechi zao
Kwanza hiyo ya Mbeya hiyo, Mbeya City hiyo. Wataomba po. Simba wataomba po. Hatusemi mengi, tunawachia tu. Maka akitoka Mbeya wanaenda Tanga. Tanga Bukoba. Bukoba wanarudi Geita. Watapona wapi? Geita si
wenyewe wamesema jana Ahmed Ali alisema kwamba amejipanga kuchukua pointi zote 10 na
yule mtoto mdogo Ahmed Ally bwana, hana lolote si chochote. Haya maneno ya kuzungumziwa kwanza anapangiwa. Nenda akaseme hivi, nenda akaseme hivi. Mtoto mdogo hajui lolote.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.